Za Vertical Program nisije nikawatangulia mimi kufanya audit. Nyinyi hamjafanya audit nikagundua nitakayoyagundua. Hizo tu ni salamu zenu na kwa wafamasia wote nchini. Hizi dawa za Vertical Program tunazoletewa za malaria, dawa za kupima vipimo vya HIV. Hilo eneo hilo nyinyi wafamasia nyinyi mlifanyie kazi. Nisije mimi nikaanza kufika nauliza MRDT ziko wapi? Alafu mtu anaanza kushangaa, alitakiwa uwe awe amepima watu kadhaa, alafu yeye mimi namtangulia kugundua kwamba watu hao hajawapima. Hilo litakuwa ni tatizo. Katika kundi hilo la Vertical Program, Unigold, hesabu ya Unigold ijulikane. Nchi nzima hesabu ya Unigold ijulikane. MRDT zijulikane. Hesabu za ciprofloxacin na ampiclox na cephalexin zijulikane. Diclofenac injection zijulikane. Yaani ninachotaka hapa ni medicine audit. Tumeongezewa fedha za dawa na Mheshimiwa Rais, wote tunajua, sio swala jipya. Ni swala linajulikana. Kazi yetu ni kujibu. Baada ya ongezeko hilo tukaletewa dawa hizi, kanywa nani? Ndio hesabu tu tunayoanza nayo mwaka 2020, ulipewa hizi kanywa nani? Mimi usiniambie ulisahau kuandika. Mbona we usahau kwenda benki kuchukua mshahara wako wase? Wafamasia mnanielewa ninapoongea hichi kitu. Tumeliacha eneo la kuhesabu. Hata ng'ombe nyumbani kijijini wakitoka wakirudi tunakaaga zizini tunahesabu ng'ombe wa madoa madoa hajaingia. Huyu kuku huyu mwenye manyoya mekundu mkiani hajaingia. Kwa nini hatuumizwi na roho hiyo hiyo tuhesabu vitu vya serikali? Ukimgusa mtu anakuambia mimi nimesahau kuandika. Umesahau kuandika? Wewe si ndio umesomea kuandika iseme miaka yote unaandika. Mimi nataka hesabu ya kila dawa. Kuanzia wafamasia wa mikoa na wafamasia wa halmashauri, na usiniambie hivi vitu ni vya Vertical Program. Kila kilichokuja pale ni kitu cha serikali, kiandikwe, kihesabiwe. Ndio mchaka mchaka tunaokwenda nao paka tujibu tuliletewa dawa kiasi gani, amekunywa nani, wa bima tumjue, wa uchangiaji tumjue, wa msamaha tujue, alisamehewa samehewaje. Huko kwenye vituo kila mtu amekuwa mtoa msamaha, akikutana tu na mteja barabarani, njoo nitakupa msamaha. Mtoa msamaha kunakuwa na mtu mmoja anayeruhusu kugonga msamaha ule. Kama ni wa dharura atautoa na ripoti itolewe tujue.